Tumeambiwa hapa tusalimie, lakini salamu zangu za mkoa wa Kaskazini Pemba, sisi tunaishi kwa mashirikiano makubwa. Mkoa ule ulionekana kwamba kidogo una matatizo, lakini niseme kwamba mwaka huu umepelekewa mkuu wa mkoa Umu Salama ambaye alikuweko kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amerudi tena kwenye awamu ya 8. Umu Salama huyu. Nikuhakikishie kwamba tutaendelea kulinda amani iliyopo na tutahakikisha kwamba vijana wote tutakuwa nao bega kwa bega, tukiwa na ule mpango wetu wa vijana 1100 kuhakikisha kwamba waliosoma na wasiosoma kuwapatia fursa za ajira. Na kushukuru sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Salama amesema Umu Salama. Kwa hiyo amesema kaskazini iko vizuri chini ya Umu Salama. Niseme na kusini chini ya Matar. Matar maana yake Kiarabu nini? Ni neema tupu au hivi? Kwa hiyo mambo mazuri. Kakaangu, tunashukuru sana uwepo wako leo katika mikoa yetu miwili ya Pemba baada ya ziara yako ambayo umeifanya juzi na jana, na leo tunahitimisha katika mkutano huu wa hadhara hapa Ole. Niseme kwa kifupi, umepata nafasi ya kujionea miradi ambayo serikali inatekeleza ndani ya mikoa yetu miwili, ndani ya visiwa hivi vya kisiwa cha Pemba. Kazi kubwa inaendelea. Jana mkoa wa Kusini Pemba umepata nafasi kuangalia bandari ambayo ni ahadi ya rais wetu Daktari Hussein Ali Mwinyi ya kuifungua kisiwa cha Pemba, na ufunguzi mkubwa unakuja na kujenga bandari ambayo itawezesha meli kubwa za mizigo kuja moja kwa moja katika kisiwa cha Pemba. Kazi imeanza na mwenyewe umejionea, tumejenga ile runway au walkway pale katika eneo lile la mkoani, lakini pia na container yard. Tumeshalipa fedha nyingi zaidi ya bilioni 4 na milioni 414 ndani ya eneo lile pale, lakini bandari ile tutaendelea kuifanya ya kisasa ambayo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia kifungu cha 167 cha ilani yetu imeelekeza CCM ifanye hivyo. Lakini pia ujenzi wa barabara ambayo unaendelea katika visiwa vyetu. Tunashukuru sana Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa upendo wake. Ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya kifungu cha 165 kimemwelekeza ajenge kilomita 197.6 kwa Zanzibar nzima ndani ya miaka 5. Daktari Hussein Mwinyi kwa mapenzi yake na kuona kuwa bandari ni eneo muhimu, barabara ni eneo muhimu sana katika suala la kukuza uchumi, atajenga kilomita 805 kwa Zanzibar ndani ya miaka 5. Tunashukuru ndani ya mkoa wa Kusini Pemba jumla ya kilomita 166.7 zitajengwa, zitajumuisha zaidi ya barabara 25. Nani kama Dr. Mwinyi? Kwa hiyo kazi inaendelea katika suala la elimu. Ilani yetu imetuambia chini ya kifungu cha 183 suala la kuimarisha huduma za elimu, madarasa tumejenga ya kutosha na sasa tumevuka ilani. Ilani imetutaka tujenge madarasa ya msingi 1000 na sasa tumevuka kiwango. Ndani ya mkoa wa Kusini Pemba zaidi ya madarasa 314 tayari yameshajengwa na skuli 5 za maandalizi ambayo ilani imeelekeza kwa sasa tumeshajenga zote skuli 5 ndani ya miaka 2 na nusu. Nani kama Dr. Hussein? Kwa hiyo katika maeneo mengine kama umeme, ndani ya mkoa wa Kusini Pemba tumebakia na kijiji kimoja ambacho hatujapelekea umeme, ambacho kiko Andikoni. Tunategemea nacho ndani ya miezi 6 inayokuja kijiji hiki tuweze kupatia umeme. Mipango inaendelea. Nani kama Dr. Hussein? Hapo hapo gharama za kuzalisha umeme tumezitoa kutoka 457,000 mpaka 200,000, na nguzo sasa bure, kutoka nguzo kuinunua milioni 1 na 200,000, sasa nguzo bure hata kama unahitaji nguzo 20. Nani kama Dr. Hussein? Kwa hiyo kazi inaendelea na katika maeneo mengine yote ya ujasiriamali zaidi ya bilioni 4 Na milioni 114 tayari zimetoka na wajasiriamali zaidi ya 2764 tayari wameshakuwa mikopo. Leo umepata nafasi kuwaona bodaboda, ambapo sasa tumetoa bodaboda 142, lakini malengo yetu ni kutoa bodaboda 500 ndani ya mkoa wa Kusini Pemba. Nani kama Dr. Mwinyi? Kwa hiyo ya kusema ni mengi na muda hauniruhusu, lakini kuna mambo mengi ambayo sasa tumefanya na tunaelekea kuvuka utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya visiwa vyote viwili vya Pemba.